Nikiripoti moja kwa moja kutoka London, hii hapa ni G24 Swahili na mimi ni ERASTOMASHAURI, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Papa Francis ameitaja Ulaya kuonyesha mshikamano kote ulimwenguni wakati wa kufufua uchumi kutokana na janga la virusi vya CORONA. Aliongea hayo akiwa katika ziara nchini Slovakia, moja ya nchi zilizoathirika zaidi barani Ulaya. Katika safari yake ya kwanza nje tangu operesheni ya utumbo mpana mwezi Julai, kiongozi huyo wa kanisa la Katoliki raia wa Argentina mwenye umri wa miaka 84 alilitaja janga hilo kama mtihani mkubwa wa wakati wetu. Imetufundisha jinsi ilivyo rahisi hata wakati sisi sote tuko kwenye mashua moja kujiondoa na kujifikiria wenyewe, alisema. Slovakia, mwanachama wa Umoja wa Ulaya, ina idadi ya watu takriban milioni 5.4. Ilikuwa na kiwango cha juu cha maambukizi ya COVID-19 na vifo ulimwenguni kwa wiki kadhaa mwaka huu. Baada ya miezi mingi na yenye majaribu ya janga, tukijua kabisa shida tunazokabiliwa nazo, tunatarajia kwa matumaini mabadiliko ya kiuchumi yanayopewa nafasi nzuri na mipango ya kufufua na Umoja wa Ulaya, Papa alisema katika mji mkuu wa Slovakia, Bratislava. Kwenye habari nyingine, ndege ya kimataifa ya biashara imeondoka Kabul siku ya Jumatatu, ikiwa ya kwanza tangu Taliban kuchukua madaraka mwezi uliopita, ikitoa ishara ya matumaini kwa Waafghanistan ambao bado wanataabika kuondoka nchini kwao. Jumatatu asubuhi, ndege ya shirika la ndege la Pakistani ilitua Kabul kabla ya kugeuza kwenda Islamabad. Watu takriban 709 walikuwa ndani ya ndege hiyo wakielekea katika mji mkuu wa Pakistani, wengi wao wakiwa raia wa Afghanistan ambao ni ndugu na wafanyakazi wa mashirika ya kimataifa kama vile World Bank. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Mataifa mengi yaliyoko kwenye Umoja wa NATO yamekubali muda umewaishia kuondoa maelfu ya watu walioko katika hali ya hatari nchini Afghanistan kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekwa na makubaliano ya Marekani na Taliban. Hata hivyo, shirika la ndege la Qatar lilifanya operesheni ya ndege kadhaa za abiria nje ya Kabul wiki iliyopita, ikiwa imebeba zaidi ya abiria wa kigeni na Afghanistan waliokosa ndege wakati wa kuondolewa. Shirika la ndege la Afghanistan limeanza safari zake za ndani Septemba 3. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.